Alo mama mkwe. E, naulizaje? Huko ushago kuna mtu anajua kupika hot dogs? Nataka mpikie watoto wangu hot dogs kesho kama breakfast. Sio umbwa. Hapana. Watoto wangu hawakuli umbwa. Hot dog, hot dog. Sawa, wachana na hiyo. Na kuna mtu anajua kupika croissant? Oh, hamjui hizo? Mama mkwe, kwani nyinyi? Anyway, unajua msimu wa Christmas hivi? Eh, hata mimi huku sahii nasikia tu sukuma inanitestia ya mwarobaini. Cabbage, ai, cabbage hata nasikia tu ina taste sumu. Eh? Mm-mm. Sahii hata mi sitaki hizo vitu. Eh, watoto wangu wako salama? Oh, that's nice, that's nice, that's nice. At least make sure siku 3 zisipite kama hawajakula pizza. Hamna pesa aje? Ah, mama mkwe, si nilikutumia, si niliwapea 500 wakupee? Ati imeisha? 500 imeisha? Aje, mnaharibu aje pesa? One week 500 ishaisha. Ah, ah, mama mkwe, huko ushago unajua vitu si expensive. Yafaa mlinde watoto wangu vizuri, yafaa mlinde watoto wangu vizuri. Basi uzeni hapo ng'ombe, mshughulikie watoto wangu. Ati hiyo haiwezi. Itabidi mmeuza ng'ombe sasa hapo. Anyway, mama mkwe, nimeona mmenitoa kwa WhatsApp group yenyu ya familia. Eh, kwani kunaenda aje? Mmechoka na mimi ama ni nini naendelea? Ati hamtaki story yangu? Okay, basi kama hamtaki story yangu, mi sina shida. Eh, basi mfanyeni hivi. Watoto wangu mwaweke kwa basi, mwatume kama parcel wakuja Nairobi, alafu msichana wenyu mkae na yeye huko. Si mmesema hamtaki story yangu? Hey, basi mi pia sitaki story ya msichana wenyu. Tumeni watoto wangu kama parcel, mweke kwa basi, ndaenda kuwachukua. Kama hiyo haiwezekani, basi mrudishe kwa WhatsApp group. Wala tusisumbuane tafadhali. It's either mnirudishe kwa WhatsApp group ama watoto wangu mwaweke kwa basi na msichana wenyu mkae na yeye huko. In fact hiyo mahari yenye nilikuwa nimelipa nusu, hebu kwanza mnirivasie kwanza. Ah, ah, si nyinyi ndio mnaleta shida, mmenitoa kwa WhatsApp group. So inamaanisha mtaki stori zangu. Hey, hata mimi sitaki basi stori zenyu. Mnirivasie pesa yangu ya mahari, watoto wangu mniwekee kwa basi, mtume kama parcel na msichana wenyu mkae na yeye until further notice. Oh, unangoja baba mkwe? Haya, akuja alafu mnirivasie hiyo pesa. Na kama sio hivyo mnirudishe kwa WhatsApp group wala. Na msijaribu kuunda WhatsApp group ingine. Najua hiyo ukora. Mnaweza nirudisha kwa hii na kumbe mmeunda WhatsApp group ingine. Hiyo hapana. Haya sawa. Ngoja basi baba mkwe akuja alafu utaniambia venye mmeamua. Okay, kwa heri. Haya, bye.